Unaposoma maandiko unakuta mambo manne ya muhimu sana, na haya ni muhimu nikukumbushe wewe pia. Kuna kitu kinachoitwa upako wa mkoma, the leper's anointing. The leper's anointing, upako wa mkoma. Huu upako ndio unaokusaidia kutoka kuwa mwenye dhambi ukawa mwenye haki, kwa sababu ukoma ulimtenganisha mtu yeyote na Mungu, ulimzuia mtu yeyote kwenda katika uwepo wa Mungu, hata kwenda kwenye nyumba ya ibada. Ukoma ulimzuia. Kwa ni mfano wa tatizo la dhambi kati ya mtu na Mungu, inatutenga na Mungu. Sasa siku tuliposikia wokovu, tuliposikia injili ya wokovu, kuna upako ulikuja juu yetu, unaitwa upako wa mkoma, unaotufanya tutakasike kutoka watu tunaoonekana kama wakoma mbele za Mungu na kuonekana kuwa ni wenye haki mbele za Mungu. Tunakuwa ni wenye haki tunaoruhusiwa kuwepo katika uwepo wa Mungu. Kwenye maombi, kama hujapokea vizuri kitu hiki, utakuwa unashindwa kwenda kwenye uwepo wa Mungu. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, sura ya 4 Waebrania mstari wa 16, Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Huwezi kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri kama ndani ya moyo wako bado unajisikia ni mwenye hatia, bado unajisikia hustahili, bado unajiona wewe ni mwenye dhambi. Sasa tulipoikubali injili ya Yesu Kristo, tukatakaswa kwa damu ya Yesu na baadaye tukatakaswa kwa Roho Mtakatifu. Unajua utakaso uko katika hatua kwamba tulitakaswa moja kwa moja na neno la Mungu, tulitakaswa na damu, lakini na Roho wa Mungu alivyokuwa anakuja juu yetu, naye pia alikuwa ni utakaso, sio kwa maana ya kutusafisha, lakini kwa maana ya kututenga tustahili tuwe kwa ajili ya Mungu na ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuelewa hivyo. Sasa unapokuwa umepokea utakaso, yaani upako wa mkoma umefanya kazi katika maisha yako, unakuwa na ujasiri wa kwenda Mungu alipo. Na ndiyo maombi. Maombi maana yake ni kwenda katika uwepo wa Mungu, kwenda pale Mungu alipo. Hauhitaji tena kwamba kuwe na mtakatifu, hauhitaji tena kuwe kuna Mama Maria, hauhitaji tena kwamba kuwe sijui na nani. Wewe unakwenda katika uwepo wa Mungu wewe mwenyewe. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo kulikumbuka. Lakini baada ya kuwa sisi tumeokoka, kitu kingine cha pili ninachotaka nikukumbushe, najua unafahamu na najua unacho, ni wewe kujifahamu ni mwana wa Mungu. Hili sio dogo, maana ukiwa umeokoka halafu hujijui kwamba wewe ni mwana wa Mungu, utashindwa kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri na kupokea. Nafikiri unakumbuka iko siku nilizungumza habari ya kuwa jasiri katika ulimwengu tatu. Boldness in three worlds. Ulimwengu wa roho kwa Mungu, Ulimwengu wa roho dhidi, against the devil, na ulimwengu wa mwili kwa wanadamu. Na huko tunapozungumza na ulimwengu ni nini? Ni pia na the underworld. There is the underworld, there is this world and that other one, the heavenlies. Sasa ukiwa vizuri kwamba wewe ni mwana wa Mungu, una ujasiri mbele za Mungu mwenyewe kuzungumza naye, kuhojiana naye. Halafu kwa sababu hiyo una ujasiri dhidi ya ibilisi na mapepo yake, kwa maana ya ule ulimwengu chini ya ule ulimwengu unaitwa the underworld, kuzimu na mambo mengine yote yahusianayo na mapepo. Unao ujasiri, lakini kwa sababu hiyo pia unakuwa na ujasiri mbele za watu. Hauwezi ukayaona mambo katika maisha yako kama pia hauna ujasiri mbele za watu. Inatakiwa tuwe na ujasiri mbele za Mungu, tuwe na ujasiri kinyume na ibilisi na watendakazi wake, na tuwe na ujasiri mbele za wanadamu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Una ujasiri wa kusema mbele za watu kwa sababu umesamehewa na umetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba unategemea wanachosema. Kile kilichoko ndani ya moyo wako kinakupa ujasiri mbele za wanadamu. Kama Yesu alivyosema, anakuja mkuu wa dunia hii, lakini hana kitu ndani mwangu. Yesu maana yake alikuwa na ujasiri. Shetani hata akija hataona jambo lolote linalomhusu yeye katika maisha yangu. Mimi ni safi mbele zake, hawezi kunigusa. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake. Unakuwa na ujasiri mbele za watu, kwa sababu kama watu wana mambo mambo na wewe, huwezi ukawa na ujasiri nao. Kama shetani ana mambo mambo na wewe, huwezi ukawa na ujasiri mbele yake. Na kama Mungu anajua wewe kuna vitu hujafanya sawa, huwezi ukawa na ujasiri mbele zake. Sasa neno la Mungu hapa linasema, na tukikaribie kiti cha enzi, kiti cha rehema kwa ujasiri. Maombi ni kwenda kwenye kiti cha enzi, kwenda kwenye kiti cha rehema, ukajadiliana na Mungu. Na pia ni kugeuka, maana anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Baada ya kuwa umekuwa na ukaribu na Mungu na mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri, ndipo unageuka, unampinga shetani, naye anafanya nini? Anakukimbia. Tumeelewana wana wa Mungu? Sasa inahitajika ujasiri. Lazima ujue umetakaswa. Cha pili, ujue wewe ni mwana wa Mungu. Hivi mnajua Mungu huwa anajibu maombi yetu kwa sababu ya nini? Mnajua Mungu hajibu kwa sababu tu kweli tunawaambia mambo ya utakatifu na nini, uwe mtakatifu ndipo Mungu atakusikiliza na mambo yote, ni kweli. Lakini ukienda mbele za Mungu kwa hoja ya utakatifu pekee, Mungu hajibu. Kwa sababu hatuendi mbele za Mungu kumwambia saidia maskini. No, maombi ni namna ya kushiriki mamlaka ya Mungu. Unaumba pamoja naye, unasababisha mambo pamoja naye. Maombi sio kwenda kulialia kwa jambo ambalo yani wewe unajua labda halikuhusu. No, maombi ni Mungu anakushirikisha ukamilifu wa jambo analotaka afanye. Kwa hiyo wewe unakuwa kwenye upande wa mamlaka pamoja naye kwenye mambo ambayo yalitakiwa. Ndio maana ya maombi. Sasa hakuna mtu anayefanya hivyo mpaka awe ni mwana. Ndio maana Bwana Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi, aliwafundisha unaposali sali hivi, Baba yetu. Maana yake uwe kwanza na uhakika wa ushirika wako na Mungu wa namna ya baba na mwana. Mungu anajibu wana, kwa sababu wana wana mamlaka ya baba.
Kwa hata unavyomwambia shetani kwa jina la Yesu, yeye anamuona Baba. Hata unapoamuru jambo, kuanzia leo jambo fulani na jambo fulani sitaki liwe hapa na hivi na hivi, malaika wa Mungu wanatenda kazi kwa sababu wanamuona Baba. Ile ni mamlaka uliokasimiwa ya wana ya Mungu. You are the son of God. Hata kama ni mwanamke, you are the son of God. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Wakati mwingine kwa sababu tu ya kutaka kufuata kanuni za wanadamu tunasema binti mfalme. Ni sawa, lakini kwenye Biblia hakuna neno hilo. Sio Agano Jipya, Agano Jipya, sio Agano la Kale, Agano Jipya. Kwa hiyo hata mwanamke anaitwa mwana, kwa sababu mambo ya rohoni ni roho, na roho hakuna ya mwanamke wala ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako hewani. Tunaelewana? Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi, tafadhali kumbuka wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Namba 2, kumbuka wewe ni mwana wa Mungu. Hayo mambo unayoyafanya unayafanya kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo utajibiwa na mambo yatafanyika, maombi yatakuwa na maana na nguvu kwa sababu tu wewe ni mwana wa Mungu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu nataka kukukumbusha ni kwamba wewe ni kuhani. Wewe ni nani? Kuhani sio mchungaji tu. Kuhani sio askofu peke yake. Sisi tunaamini juu ya ukuhani wa kila muumini. Kila muumini ni kuhani. Hebu sema mimi ni kuhani wa Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9, neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule. Petro alikuwa anasema kwa watu wote. Kwa maana hiyo alikuwa anasema hata kwangu na wewe, kwamba ninyi ni mzao mteule. Maadamu tumeokoka, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, sio wa miliki ya kabila la Wahehe, sio wa miliki ya kabila la Wasukuma, sio wa miliki ya kabila la Wachaga, sio wa miliki ya kabila ya Wagogo, Wanyambwa, sijui wa nani. No, wewe ni wa miliki ya Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mpate kuzitangaza fadhili zake, mpate kutangaza wema wake. Kwa hiyo hebu sema mimi ni kuhani wa Mungu. Sasa kama ni upako wa kimungu, baada ya kupakwa upako wa mkoma, wewe ulikuja kupakwa upako wa kuhani. Uko juu yako kwa jinsi ya rohoni upako wa kuhani. There is a priestly anointing upon your life. Na hiyo ndio inayokupa madaraka ya kuomba na kuombea watu, kwa sababu umepakwa mafuta. Hata kama hujawahi kuona tunachukua mafuta kukumiminia, hayo ndivyo Biblia inavyosema. Wewe ni mtu uliyepakwa mafuta. Yako mafuta juu ya maisha yako ni mafuta ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipojua kwamba kuna mafuta ya kikuhani juu ya maisha yako, utakuwa huna ujasiri wa kuomba kwa watu wengine. Ukishaelewa wewe ni kuhani, unaelewa moja kwa moja kazi yako nyingine ni kuomba kwa niaba ya watu wengine.
Hiyo ni moja ya kazi ya mtu yeyote aliyeokoka. Ni muhimu kuomba kwa ajili ya Tanzania yote. Ni muhimu kuomba kwa ajili ya kanisa. Ni muhimu kuomba kwa ajili ya familia yenu. Ni muhimu kuomba kwa ajili ya kabila. Ni muhimu kuomba kwa ajili ya kanisa hili unalosali. Unapofanya namna hiyo, unakuwa umeingia kwenye kitu kinachoitwa priestly.